Hujambo na karibu tena kwa habari za hivi sasa. Hii ni VEUSHLY TV na mimi ni Violence Mugoi. Harusi mbili za wana TikToker maarufu kutoka Pwani, Presenter Kai na Beka Ruga, zimezua mjadala mkali mtandaoni huku mashabiki wakizilinganisha waziwazi. Harusi ya Beka Ruga iliyofanyika hivi karibuni imetajwa na wengi kama harusi bora zaidi kuwahi kushuhudiwa miongoni mwa TikTokers wa Pwani. Wafuasi wake wamesifia kila kitu kuanzia mandhari, mavazi hadi burudani ya hali ya juu. Lakini kwa upande mwingine, harusi ya Presenter Kai ambaye ameoa mwezi mmoja tu uliopita imekosolewa vikali huku baadhi wakiweka chini kabisa katika viwango vya harusi za mastaa wa TikTok Pwani. Hata hivyo, Presenter Kai amevunja ukimya leo katika mahojiano na Bahari FM akisema wazi kwamba ukianza kujilinganisha na mtu mwingine unakuwa mjinga, na harusi sio shindano, ni tukio la maisha.
Mimi ama Beka tukijilinganisha tutakuwa wapumbavu, kwa
Mhm.
Mm.
sababu haikuwa show, ni harusi,
Mm.
Mm.
ni ndoa.
Hatua katika maisha.
Haufanyi harusi kushindana na fulani,
Mm.
Mm.
hapana.
Kai pia alifichua kuwa anawasiliana vizuri na Beka Ruga na kwamba alimwalika rasmi kuhudhuria harusi yake ila hakupata nafasi ya kufika.
Beka tunaongea, alinialika nikakosa nafasi kwenda, hata akikuwa honeymoon akanipigia simu, tunaongea, tunacheka.
Mm.
Hata yeye ananiambia unaona bro comments, kaambia naona.
Katika kujibu madai ya harusi ya Beka Ruga kutamba zaidi, Presenter Kai alisema kuwa harusi ya Beka Ruga imetrend tu Kwale, lakini ya Presenter Kai imetrend Pwani yote na Kenya nzima kwa ujumla.
Lakini wale ni mashabiki,
Mm.
Ndiyo.
ni mashabiki. Kwa hivyo Beka alifanya katika nafasi yake na ikashika Kwale, ikashika katika nafasi yake, na Kai akafanya ikashika Pwani na Kenya. Kwa hivyo kila mmoja alifanya katika nafasi yake, na mimi siwezi sema kwamba gani ilikuwa bora, gani haikuwa bora.
Mhm.
Ndoa huwezi linganisha, ndoa ni kitu kingine tofauti sana.
Je, ni mashabiki ndio wanaochochea tofauti kati ya mastaa hawa wawili au ni ushindani wa kimya kimya unaoendelea chini ya maji? Kwa taarifa zaidi hakikisha kwamba unafuatilia hapa VEUSHLY TV, na nimekuwa mwanahabari wenu Violence Mugoi.